Asubuhi saa 12 kasoro. Mimi baada ya kupata taarifa hizo nimeanza kujipanga kwa ajili ya kuja huku. Kwa hiyo nikawa nimemjulisha mwenyekiti wangu Makeresia kwa ajili ya kuja huku. Lakini kimsingi kwamba kama tulivyosema kwamba habari zetu ni vizuri zisikike, nchi ijue kwamba Mbarali kuna tatizo kiasi gani. Nakumbuka nilipita huku kwenu tarehe 28, tarehe 27 nilifanya mkutano hapa Mnadani, na tarehe 28 nilifanya mkutano Magigiwe wa kuwahamasisha mtoe ng'ombe kwenye tindiga la Ihefu. Mnakumbuka sio? Nilichowaambia siku ile kwamba umaskini unakuja, katoeni ng'ombe. Lakini nilipokea taarifa mapema kabla ya tukio hili kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Jilai Wish, yupo, akinijulisha kwamba askari wa TANAPA kwa tarehe ambayo sikumbuki walipita kwenye nyumba ya ndugu Kandago Sama. Walipopita pale walimkuta kijana anatoa ng'ombe, lakini pia kwa taarifa hiyo hiyo kwamba walisema askari wale walichukua kuku wawili, kwa maana ya jogoo mmoja anatetea. Askari wale walipakia jembe la kukokotwa na ng'ombe. Askari wale walichukua vindoo viwili vya lita 10 10 vilivyokuwa na maziwa. Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Lakini pia nikaambiwa walichukua mgolole wakaondoka. Nilitoa ushauri siku ile kwa Jilahi, na baadaye ushauri ule ule nilimwambia Kandago, na baadaye ushauri ule ule nilimwambia Mwandu, nenda kwa mwenyekiti wa kitongoji chenu, peleka malalamiko haya, na baadaye nenda kwa mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji, waambie juu ya jambo hili, majibu niletee. Nadhani alifanya hivyo. Mwenyekiti wa kijiji alikataa kwamba hawezi kutoa ushirikiano kwa sababu eneo hili kwa maelezo hayo kwamba ni hifadhi. Nyumba ya Kandago hapa iko wapi? Iko hapo chini.
Ilikuwa kule.
Ilikuwa kule chini.
Kwa hiyo amehamia huko.
Amehamia kule. Pale ni makazi yake huko alikohamia. Kwa hiyo nikaambiwa kwamba hawezi kumsaidia kwa sababu anakaa ndani ya hifadhi. Swali langu ninalojiuliza na swali ambalo wote tutajiuliza, kama huyu mtu anakaa ndani ya hifadhi, hatua za kumchukulia ni kuchukua vindoo viwili vya maziwa? Ni kuchukua kuku wawili? Ni kupakia jembe la ng'ombe? Hizi ni hatua za kumuondoa kwenye hifadhi? Ni kweli kwamba hapa itakuwa ni hifadhi kwa vitendo hivi? Lazima tupaze sauti kwamba hiki kinachofanyika sasa ni zaidi ya maelekezo yaliyotolewa na mkuu wa mkoa. Ni zaidi ya maelekezo. Sasa baadaye jana ndo nimeambiwa, sio jana, tarehe 22 nikaambiwa kwamba ng'ombe za Kandago zimekamatwa.
Ndio.
Pia nilitoa maelekezo kwamba nilikuwa napaswa kuja huku ili nione wapi ng'ombe hao wamekamatwa, kwa sababu niliambiwa wamekamatwa karibu na makazi yake. Ni kweli? Ni kweli? Kwamba karibu na makazi yake ndiko ng'ombe walikokamatwa. Sasa tunajiuliza sisi kama viongozi wa taasisi ya chama cha wafugaji, hivi mpaka tunaolalamikia siku zote kwamba mpaka haufahamiki ni upi mpaka waendelee kukamata nani mifugo yetu karibu na makazi yetu? Kwa sababu hoja ilikuwa ni kutoa ng'ombe ndani ya tindiga la Ihefu, ndo hoja. Kwa picha walizonirushia wao wenyewe zinaonyesha ng'ombe ndani ya tindiga la Ihefu zilishatoka, kwa sababu waliruka na ndege, na waliporuka na ndege ikaonyesha ndani ya tindiga ni kweli ng'ombe hawapo. Sasa operation hii ya tokomeza mifugo itafata kwenye makazi ya watu? Kwa sababu tu operation ya kwanza ilikuwa ni ondoa mifugo kwa hiari.
Kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 14. Baada ya pale walifanya ukaguzi wa kuona kama bado kuna mifugo ndani ya hifadhi. Baada ya hapo imeanza hiyo operation. Sasa maisha ya kijana wetu amepotea. Ninaambiwa ng'ombe wake walipokamatwa hakurudi tena nyumbani. Kwa maana ya kwamba walipokamata ng'ombe wake aliendelea kufikiria maisha haya. Kwa sababu mpaka sasa napokea simu nyingi sana zinazoniuliza tupeleke wapi ng'ombe. Siku ile niliwaambia rudisheni nyumbani, si ndio? Nyumbani si ndio hapo wanapokuja kuzikamata. Lakini hali kadhalika naambiwa kwamba jana walipita kwenye mji huu hapa.
Hapo ulipokwama hapo.
Ehe, ninaambiwa walipita hapo. Wakasema, kwa nini unakaa kwenye hifadhi? Mashova yuko wapi?
Yupo kijana wake.
Yuko kijana wake, alikuwa yuko kijana wake. Wakamwambia, kwa nini unakaa kwenye hifadhi? Lakini baadaye wakaangalia ramani yao ikawaonyesha kwamba hapa ni makazi. Ndio maelezo niliyopokea leo. Walipogundua kwamba hapa ni makazi, wakatuambia tupe mbuzi mmoja. Nilikuwa nataka nipate majibu. Mbuzi walichukua, hawakuchukua?
Walichukua.
Mbuzi walichukua, hawakuchukua?
Walichukua.
Walichukua baba.
Sasa hii mbuzi wanachukua ina mwelekeo upi na eneo la TANAPA? Mimi niseme tu kifupi. Najua mwenyekiti wangu atapata nafasi ya kusema naye, lakini niseme kama kiongozi wa taasisi, shida hii ni kubwa na serikali ngazi ya taifa wanatakiwa tufikirie. Mheshimiwa Rais anatakiwa asikie kilio hiki. Tumetii bila shuruti kutoa mifugo ndani ya hifadhi, si ndio? Bado mna ng'ombe huko?
Hamna.
Na mimi nilishawaambia yeyote atakayepatikana ng'ombe wake wamepatikana ndani ya hifadhi, mali ya serikali. Sikusema maneno hayo?
Ulisema.
Si niliwaambia?
Ulituambia.
Ng'ombe zikipatikana ndani ya hifadhi ni mali ya nini? Yaani ndani ya Tindiga la Ihefu. Sasa zikishatoka ndani ya Tindiga la Ihefu zikaja tena majumbani, majumba yetu haya yote yako kwenye TANAPA, mipaka haijajulikana, si ndio?
Ndio.
Sasa zinapokuwa huku nyumbani tena zinaendelea kukamatwa. Mheshimiwa Rais anatakiwa kulitazama upya jambo hili. Kwa sababu kilomita 16,000 za wilaya ya Mbarali, asilimia 60 ya kilomita 16 ni TANAPA. Kilomita nani asilimia 40 tu ndio zinatumika kwa makazi ya watu, huduma zingine za jamii, mashamba kwa shughuli za kilimo. Na sasa maeneo karibu yote yamegeuka kuwa mashamba. Kwa sababu natoka Mapogoro pale ofisini mpaka nafika hapa naona mashamba tu. Hakuna eneo ambalo tutachungia mifugo. Hatima ya ufugaji Mbarali iko wapi?
Hamna baba.
Na tunapaswa tufike mahala sisi wenyewe tunachoagizana tu tunakubaliana. Mapato ya halmashauri ya Mbarali wanategemea kwa asilimia zisizopungua 50 wanategemea mifugo. Kila mnada lazima achukue ushuru. Sasa wanachukuaje ushuru kwenye ng'ombe ambazo hawazitambui? Wanachukuaje ushuru kwenye ng'ombe ambazo wao wenyewe hawawezi kuzihudumia? Sasa nilikuwa nataka niwaombe, tutakuja na kauli. Mwenyekiti wangu atasema, lakini viongozi wetu wa taifa wanakuja, wako njiani, wameshaondoka kutoka Dodoma. Tunatakiwa tushikamane. Acheni tabia hiyo ya kujitenga. Niwaombe muwe wazi kwenye hili. Mseme kilio ambacho kinatuhusu. Hatuna eneo. Leo wameanza wanapita pita majumbani ili waonekane wamefanya kazi ya kuondoa ng'ombe kwenye Tindiga la Ihefu. Kitu ambacho sio. Wanaanza kupita pita majumbani ili wafanye kazi inayoweza kuwalipa fedha kwa ajili ya kazi hii ya kuswaga ng'ombe kwenye majumba ya watu. Hapana. Tumeelewana jamani?
Tumeelewana.
Ndio maana niliwashauri kwamba pelekeni taarifa kwa mwenyekiti wa kitongoji, pelekeni taarifa kwenye serikali ya kijiji. Nia yetu ni njema. Yaani mnaponiambia hapa ndo TANAPA yenyewe, napata shida kweli kweli. Kwa hiyo baada ya kusema haya, niwaombe yule aliyeshuhudia Kukamatwa kwa mifugo ya Kandago ambayo imepelekea kifo cha mtoto wake, aliyeshuhudia awe wazi kusema ukweli. Tumeelewana jamani? Awe wazi, msiogope. Kwa sababu kama tutaendelea kuwa woga kusema ukweli, tutaendelea kuumia.
Viongozi wetu wa kitaifa wako njiani, wanakuja kushuhudia hiki. Na nyote ninyi mtakapofikiwa na yeyote yule ambaye anawahoji kwa nia njema, mtoe maelezo yenu kwa unadhifu na kwa ukweli bila kuongeza uongo. Uongo ukigundulika linaonesha kwamba ninyi wote ni waongo tu. Kwa hiyo niwaombe sana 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 tusikitike kwa pamoja. Marehemu kijana wetu alikuwa rasilimali ya kuzalisha mifugo yetu, leo tumempoteza. Nasikia vile vile na ng'ombe wake wako kule wameshikiliwa, kwa maana ya kwamba hata huyu mzee alipojitolea kwamba yuko tayari kuwalipia wale ng'ombe ili arudi nao nyumbani, taarifa tunazozipata wanasema kwamba hakuna ng'ombe ya kulipiwa isipokuwa ni kutaifishwa. Familia hiyo inaishije? Magufuli, rais wa nchi, tunamuomba akisikie kilio cha wilaya ya Mbarali, ajue kwamba wilaya ya Mbarali kuna maonevu haya, kwa sababu leo tuko tarehe 24. Mwaka jana tuliufunga kwa kuuawa kijana wetu. Mwaka jana tuliufunga. Leo mwezi wa kwanza tunaingia na mauaji. Wanaouliwa ni wafugaji tu na wauaji ni TANAPA. Mheshimiwa Magufuli, pokea kilio hiki ili wanusuru raia wako wema, watiifu, wanaojitegemea, si mzigo kwa serikali. Hata kama njaa itaingia, wana uwezo wa kujihudumia wao wenyewe bila kuhitaji msaada wa serikali. Tunakuomba sana.
Ehe, mimi nalitaga hivi, namuuliza wafugaji, sisi tunahangaika kwa kulima tunakosa, kwa kuchungia tunakosa, tufanyaje? Saa hizi tunachoka kukimbia kila siku, tunakimbiwa na walenja hapa, tunakimbia mno, miguu inauma. Basi nimemaliza.
Serikali inapokuwa imeagiza kutekeleza jambo fulani, kwa mfano lile la kuondosha ng'ombe ndani ya Tindiga la Ihefu, ilikuwa na nia nzuri. Lakini watekelezaji sasa, kwa sababu mara baada ya zoezi hili kukamilika la kuelimisha kwa siku 6, wafugaji walitii sheria bila shuruti, walitoa ng'ombe. Na ushahidi upo kwamba waliporuka na ndege hawa viongozi pamoja na hawa askari wa TANAPA waligundua kama kule ndani ya hifadhi hakuna mifugo, ndani ya Tindiga la Ihefu hakuna mifugo. Na kwa sababu hiyo imefika mahala walikosa kazi ya kufanya, walikuwa hawana kazi ya kufanya. Badala yake sasa wameanza kupita kando kando ya makazi ya wafugaji hawa ambao wako ndani ya hifadhi kwa mujibu wa GN namba 28 ya mwaka 2008 ambayo haijafutwa kisheria, na kwa tamko la Mheshimiwa Rais linaonyesha kwamba tunatakiwa tuendelee kubaki hapa mpaka sheria itakapokuwa imebadilika. Mabadiliko haya hayajafanyika. Na kutokana na kutokufanyika kwa mabadiliko hayo, sasa huu unaofanyika sasa ni unyama ambao unakusudia maslahi kwa watu wachache wanaotekeleza maagizo ya viongozi wa serikali. Sasa tunaiomba serikali yetu kwamba kwa kitendo hiki cha kukamata mifugo kando kando ya makazi ya watu, wakati wametekeleza sheria ya kutoa mifugo kwenye hifadhi kwenye Tindiga la Ihefu bila shuruti, tuombe jambo hili waliache. Waliache mpaka pale serikali itakapokuwa imetoa tamko la maamuzi ya GN namba 28. Lakini hali kadhalika wakati nakuja huku nikitokea Rujewa, njiani nimepita nikakuta kuna mifugo ikiwa inaswagwa na askari ikihamishwa kutoka kambi la Nyota kuletwa kambi la Ikoga.
Wafugaji hawa wako tayari kukomboa mifugo yao hata kama imekamatwa nje ya eneo lile ambalo lilikuwa limekusudiwa kuhifadhiwa. Sasa kwa kuwa wamekubali kukomboa mifugo yao, nimuombe mkuu wa mkoa aone namna ya kuwasikiliza ombi la hawa, kwa sababu watu hawa watakapokuwa masikini, serikali kutawala watu maskini ni kazi nzito kuliko wale wanaojitosheleza kwa kipato. Lakini nimeambiwa hali kadhalika hapa tuliposimama na tulipomzika huyu kijana ni mashamba makubwa na makazi ya watu, na naona nyumba, naona mashamba makubwa ambayo yamelimwa toka mwezi Disemba. Hakuna serikali ya kijiji iliyozuia, ili waacha wakaendesha shughuli hizi. Leo Lufwenga Nyau pamoja na mtu mmoja anaitwa Masemba Machenchi wamekamatwa, wamekutwa wakiwa wanapalilia mashamba yao ya mahindi. Na kwenye eneo hili shamba ambalo liko kwenye tulipomweka huyu kijana marehemu ndipo alipokamatwa Masemba. Sasa kama hivyo ndivyo, maana yake tutakuwa na watu ambao hawana kipato kwa maana ya mifugo na watu ambao hawana chakula kwa maana ya kilimo hakikwenda sawa sawa. Wanapingana na matamko ya serikali. Mheshimiwa Rais anaagiza kwamba hawezi kutoa chakula kwa mtu yeyote wakati mvua imenyesha. Na mvua zinaendelea vizuri. Mashamba kwa sasa wafugaji wangu wananiambia kwamba wanakimbia kimbia, hawana uhuru wa kupalilia mashamba yao waliolima. Na ushahidi upo wa kutosha kwamba yako maelekezo ambayo sielewi ni ya serikali au ni ya hawa askari. Tulipofika hapa hatujamkuta mwenyekiti wa serikali ya kijiji, hatujamkuta mwenyekiti wa kitongoji, hatujamkuta mheshimiwa diwani. Tunajiuliza kuna nini wakati awali walikuwepo? Tuombe serikali itazame kwa upya jambo hili. Tutakuwa hatutendi haki kuwaondosha wafugaji hawa kwenye maeneo ya makazi yao bila kuwaelekeza waende wapi na mifugo yao. Kwa hiyo niombe tu Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu na viongozi wengine wa kiserikali kwa nafasi zao, mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa, lichunguzeni upya. Wanao mliowatuma kutekeleza hawafanyi vile ambavyo maelekezo mlitoa, kwa sababu kama wanabeba mbuzi za watu, wanabeba kuku wa watu, wanabeba masufuria ya watu, wanabeba majembe ya kukokota na ng'ombe, wanapeleka wapi bila kuwahamisha na bila notice ya namna yoyote iliyotolewa kwa wafugaji? Na wafugaji hawa hawajawahi lipwa kwamba wahamishwe hapo kwa malipo. Na kama serikali inasema inashughulikia jie namba 28, inakuwaje shughuli nyingine inaendelea kuendelea kuwanyanyasa nani wafugaji hao kwenye makazi yao? Naiomba kauli ya serikali na hatua za serikali zichukuliwe dhidi ya hawa ambao wanafanya vitu hivi kinyume cha sheria.
Tumekamata mifugo kwa wale wafugaji ambao walikaidi, na nimesikia na pengine nitumie nafasi hii kuonya, kuna baadhi ya wananchi ambao wamekwisha anza kulitumia swala hili kisiasa. Kama kutakuwa kuna mtu yoyote ambaye amekutwa amekufa au vyovyote ndani au nje ya hifadhi, basi isihusishwe kwamba mtu huyo amekutwa amekufa au vinginevyo kwa sababu amepigwa au kufanyiwa vitendo vya kikatili na uongozi wa hifadhi. Mpaka muda huu hakuna mapigano ya aina yoyote ambayo yamefanyika. Naomba nirudie, hakuna mapigano ya aina yoyote. Tumetumia diplomasia, tumetumia elimu kuwatoa wafugaji na mifugo yao. Lakini kwa wale wakaidi, taratibu za kisheria zinafahamika. Mifugo yao baada ya kukamatwa, wenzetu wa hifadhi pamoja na wadau wa sheria wataendelea kusemezana kwenye context ya kisheria.